Ya leo ilikuwa ni shughuli rasmi ambayo ni ya kufanya usafi, na sote kama tulivyosikia viongozi wetu na hasa rais wetu wa awamu ya 8 fanya, nadhani ni jambo ambalo kwa tumehimizwa, lakini pia pamoja na kuhimizwa, sisi wenyewe lazima tujue kwa usafi kitu muhimu, kwa sababu bila usafi tunaweza kwanza itakuwa maeneo yetu hayapendezi, lakini pia inaweza kutusababishia maradhi mbalimbali. Kwa hivyo ili kuyaepuka hayo, nadhani tunapaswa sote isiwe leo tuwe siku zote tunafanya mambo ya usafi, na kila mtu ambapo anaona labda kuna uchafu na nini asisubiri tu kusema kuna mtu akusafisha kama hivi itakuwa tuna nini. Lakini kubwa hasa la leo ni kuadhimisha mapinduzi yetu ambayo yalitukomboa na tunategemea yataendelea kudumu kama yalivyoendelea kudumu, ili yaendelee kutu.
Amen.
Bila mapinduzi yetu tusingefika hapa kama hivi leo tulivyo. Tumekaa sote tunafanya kazi vizuri, maeneo yetu mazuri, tuna maeneo ya kufanyia kazi, sote tunafanya kazi vizuri, maeneo yetu mazuri, tuna maeneo ya kufanyia kazi, maendeleo mbalimbali yanapatikana. Kwa hivyo tujitahidi kadri itakavyokuwa inawezekana, tuwe na moyo wa kujenga nchi yetu. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, niseme tu.